Tuje katika kipengele cha kwanza, nafsi yako. Nafsi hii lazima uidhibiti na lazima uwe tayari kupambana nayo. Na nafsi hii yapenda shari kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, inna nafsa la amaratu bisu. Na hii nafsi vile Allah alivyotuumba ni mpaka uishughulishe na kheri. Lazima uishughulishe hii nafsi kwa kheri. Wakati uliokuwa nao ishughulishe nafsi hii kwa kheri, kwa sababu usipoishughulisha nafsi hii kwa kheri itakushughulisha wewe kwa shari. Umeishinda kuishughulisha, sio? Basi nafsi hii itakuvuta ikusukume katika mashari na maovu. Na kama mtu anayekuwa ni mwenye kuitumia wakati wake vizuri, akawa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, imma istighfar, aseme astaghfirullah, au tasbih, aseme subhanallah, au tahmid, aseme alhamdulillah, au takbir, aseme Allahu akbar, au tahlil, aseme la ilaha illa Allah, au alhawqala, aseme la hawla wala quwwata illa billah, au as-salatu ala nabi, sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kukuhifadhi na kukusaidia nafsi yako iweze kuidhibiti, mwanzo ishughulishe na kheri, na kheri kubwa waweza kuitumia wakati wako na ukaishughulisha nafsi yako ni kumtaja Allah kwa wingi. Kando na kumtaja Allah, kadhalika kuisoma Qur'ani kwa wingi. Nawaambieni wanafunzi mlioko katika chuo kikuu cha Zanzibar, wakati mliokuwa nao hivi sasa na faragha mliokuwa nao hamtapata tena. Lazima muitumie wakati wenu vizuri, na ndio maana siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza maswali manne. Atakuuliza juu ya umri wako, atakuuliza juu ya ubarobaro wako, atakuuliza juu ya mali yako imekuingia vipi ikatoka vipi, atakuuliza juu ya elimu yako, je, ulitekeleza yale ambayo ulifundishwa? Na ukiangalia mmoja katika maswali haya manne, moja ni juu ya ubarobaro wako. Na hapa pana swali, je, ubarobaro wako si katika umri wako? Ni katika umri wako ama si katika umri wako? Ni katika umri wako. Umeishi toka kuzaliwa mpaka miaka 60, ukafa na miaka 63 mathalan. Allah siku ya Kiyama atakuuliza juu ya maisha yako kwa jumla, kisha Mwenyezi Mungu atakwambia sawa, turudi nyuma, nieleze ubarobaro wako ulipokuwa na nguvu, ulipokuwa na wakati, ulipokuwa hauna majukumu. Mtu akifika miaka 40 majukumu yanakuwa mengi. So wakati huo ashaoa, wakati huo ashapata watoto, na ukifika miaka 40 akid wazazi washazeeka, washafika miaka 60. Majukumu yanakuwa mengi, lakini pale ulipokuwa hauna majukumu na yalikuwa ni chache, na baina miaka 15 mpaka miaka 40, hizi miaka 25 Mwenyezi Mungu atakuuliza. Miaka 25, baina miaka 15 mpaka 40, jawabu gani bora waweza kumpatia Mwenyezi Mungu? Waweza kusema ya Rabb, nilikuwa nakutaja, ya Rabbi, nilihifadhi Qur'ani nikiwa katika umri huu baina 15 mpaka 40, miaka hizi 25 nilitumia kuhifadhi kitabu chako. Jawabu gani bora waweza kumpatia Mwenyezi Mungu atakapokuuliza wakati wako ulipokuwa na nguvu na ulipokuwa shabab na ulipokuwa barobaro ulitumia vipi? We mwenyewe jiangalie, jawabu gani utampatia Mwenyezi Mungu.
Nukta ya pili au kipinga katika tahadiyat, katika yale ambayo lazima upambane nayo katika vipingamizi vya maisha unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kando na nafsi yako. Na nafsi hii dawa tumesema ni uishughulishe na kheri, haina dawa nyingine. Na sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba nafsi hii usipoishughulisha na kheri itakushughulisha wewe na, narudia tena, nafsi hii vile tulivyoumbwa, usipoishughulisha na kheri itakushughulisha wewe na shari. Jambo la pili, lazima uwe tayari kupambana nayo ni shetani. Na shetani amechukua ahadi kutupoteza, na wala si rafiki yetu, ni adui yetu. Allah subhanahu wa ta'ala tuamrisha katika Qur'ani tufanye uadui na shetani, wala tusimfanye rafiki. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, kwa hakika huyu shetani ni adui yenu, na nyinyi pia mfanyeni awe ni adui yenu. Na Allah yutueleza kwa nini ni adui yetu. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Hamu ya shetani kubwa na lengo lake na madhumuni yake yote ni mimi na wewe tuingie motoni. Hana hamu nyingine zaidi ya hapo. Ni mimi na wewe tuangamie, ni mimi na wewe tusifanikiwe duniani na akhera. Bali Mwenyezi Mungu astaajabishwa na vitendo vya baadhi ya waja wanaomsikiza shetani, wakamchagua shetani na kumfanya rafiki, na wakaacha kumsikiza Mwenyezi Mungu ambaye hatutakia kheri. Allah yasema, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Yani nyinyi mwamfanya huyu shetani na kizazi chake wawe ni marafiki zenu na mkaniacha mimi, min duni wa hum lakum adu, ili hali wao ni maadui zenu. Bisa lidhalimina badala, iliyoje vibaya mukanibadilisha mimi nafasi yangu mukampatia shetani. Iliyoje vibaya hali yenu nyinyi. Kwa nini tumfanye rafiki ili hali hatutaki kheri? Na huyu shetani mbinu zake ni nyingi. Moja katika mbinu zake akupambia yale ambayo ni mabaya na machafu kuwa mazuri, na yuwakuonesha yale mazuri kuwa mabaya na mazito huwezi kuyafanya. Bali kila unapokuwa ni mwenye kutaka kuwa karibu na Allah, yeye huja na mbinu kuweza kukubana na kukufunga. Nitatoa mfano katika mbinu ambazo shetani yuko nayo. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapolala shetani huja akafunga fundo tatu. Ya kwanza akapuliza, alaika lailun tawilun fanim, usiku mrefu lala. Akafunga fundo la pili, alaika lailun tawilun fanim, akafunga fundo la tatu, uqad, alaika lailun tawilun fanim. Kama vile wenye kufanya sihri, wenye kufanya uchawi wanavyofunga fundo, na Ibilisi kila usiku shetani hukufungia fundo tatu, akafunga juu ya kichwa chako, na kila fundo uqad akwambia alaika lailun tawilun fanim. Je, hujahisi Unapolala asubuhi, unapotaka kuamka, ima ukaamua kuswali salatu alfajr ukaswali msikitini, au ukaamua ataka kuswali swala usiku, wahisi kwamba wakati bado haujafika, bado kuna wakati, na wasikiza na waendelea kulala. Ni hizi fundo tatu shetani alizozifunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu akiamka akamtaja Allah, fundo la kwanza hufunguka. Kisha akainuka akatawadha, fundo la pili hufunguka. Akainuka akatawadha, baada ya kumtaja Allah akatawadha, akaswali salatu al-fajr kwa wakati, fundo la tatu hufunguka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fayusbihu nashitan nafs, ainuka siku hiyo ana nishati, ana hamu, ana nguvu, ana morali, amechangamka. Lakini akimsikiza shetani, alaika lailun tawil, bado usiku mrefu haujafika wakati, ili hali wakati umefika, ukalala, hukumtaja Mwenyezi Mungu, hukutawadha, hukuswali. Fayusbihu khabitha nafsi kaslana, siku hiyo atainuka ili hali atakuwa ni mzito, na atakuwa yuko katika mood, atakuwa yuko katika hali ambayo hana raha, na kila saa jambo kidogo atakuwa ni mwenye kukasirika, siku yake yote atakuwa hajisikii vizuri katika nafsi yake. Shetani lazima uwe tayari kupambana naye, lakini huwezi kumshinda bila usaidizi wa Mwenyezi Mungu. Lazima umlilie Mwenyezi Mungu na umtaje Mwenyezi Mungu, kwa sababu usipomtaja shetani atakuwa yuko na wewe. Usipomtaja Mwenyezi Mungu shetani atakuwa yuko pamoja na wewe. Allah yosema, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahu la yasuddunahu 'ani as-sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqaini fabi'sa al-qarin. Unapokuwa mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu, basi shetani huwa na nguvu juu yako na atakuwa amekuganda. Kila unapokwenda yuko na wewe, kila unachofanya yuko pamoja na wewe. Kisha atakuzuia ushindwe kufanya kheri, na wewe utajiona kwamba mimi niko sawa, ili hali uko katika makosa. Na hii ndio itakuwa hali ya mja pindi shetani anapokuwa amemganda, mpaka wengine hufa katika hali hii na hawazinduki kutoka tabu kama hii, na hawazinduki kutoka ghafla inayopata kutoka shetani mpaka siku ya Kiyama ndo wanazinduka. Waliyadhu billah. Allah asema hata idha jaana, pindi watakapoletwa mbele yetu, hapo ndo mtu yakumbuka asema qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqaini fabisa al-qarin, laiti mimi na wewe hatungekuwa pamoja, laiti tungekuwa mbali umbali wa kiasi ya mashariki na magharibi, mimi niwe mashariki wewe uwe magharibi, kwa sababu ulikuwa rafiki muovu, ukanizuia kufanya kheri, bali ukanionyesha kwamba niko sawa, niko sawa kwamba siswali, niko sawa kwamba mimi sifunge hijabu, niko sawa kwamba sijistiri, niko sawa kwamba mimi sisome Qur'an. Ulinikinaisha ukanionyesha kwamba mimi niko sawa, ili hali niko katika makosa. Lazima uwe tayari kupambana na shetani, na huyu shetani huwezi kumshinda bila Mwenyezi Mungu kukusaidia. Ukitaka kumshinda shetani, mtaje Mwenyezi Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Mathalan, unapokula ukisema bismillah, hashiriki katika hilo tu, katika kula.
Unapomwendea mke wako au mume wako ukasema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, hashiriki katika tendo la ndoa. Ukimtaja Mwenyezi Mungu unapotoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, tanaha anhu shaitan, shaitani haiwezi kuja mbele yako. Mtaje Mwenyezi Mungu katika kila hali, ndiyo nguvu uliyoko nayo dhidi ya shaitani. Na mnyenyekee Mwenyezi Mungu na umwelekee Mwenyezi Mungu. Allah asema, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim, ay sami'un bidu'aik alimun bihalik. Kwa hivyo tumkimbilieni Mwenyezi Mungu ili tuweze kuhifadhika na huyu shetani. Kumalizia, shetani hakusukumi ufanye kosa moja kwa moja, hukuwekea mtego hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ukaanguka katika mtego. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini musifuate nyayo za shetani, kwa sababu anapotaka kukuwahi na kukuweka katika mtego wake akuwekea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kisha wakuwekea ndani. Mathalan, nani kati yetu angependa akutane na Allah na hana dhambi ya zinaa katika rekodi yake? Mimi ningependa. Alhamdulillah, mimi sijawahi kuzini na namwomba Allah anihifadhi na anijalie nife katika hii njia. Na nani ambaye angependa ahifadhike, akutane na Allah katika rekodi yake hakuna dhambi ya zinaa? Nani angependa? Mimi ningependa. Kwa mtu yeyote ambaye angependa kutane na Allah na siku ya Kiyama katika rekodi yake hakuna dhambi ya zinaa, basi asifuate nyayo za shetani, kwa sababu mpaka zinaa ifanyike lazima kuna mambo huwa kabla hapo. Na katika mbinu ambazo shetani humweza mtu ni binti na kijana kukaa faragha peke yao, binti ambaye waweza kumwoa ama kijana ambaye waweza kukuoa, mkakaa wawili peke yenu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhlu rajulu bimra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma, hakai kijana na binti wawili hawakai pamoja, mwanamume na mwanamke wakakaa kwa faragha, ila shetani huwa watatu. Ukitaka ukutane na Allah na hujawahi kuzini, usiwahi kukaa faragha na msichana. Ewe binti, ukitaka kukutana na Allah na hujawahi kufanya dhambi ya zinaa, usiwahi kukaa na kijana faragha peke yako, kwa sababu shetani huwa watatu. Katika yale ambayo lazima uwe tayari kupambana nayo ni marafiki wabaya. Na Waarabu wana msemo wasema, as-sahibu sahib, as-sahibu sahib, ay yashabuk, rafiki atakuwa ni mwenye kukuvuta, ima kuvute kwa khairi ama kuvute kwa shari. Na ningependa kutoa mfano mmoja tu kwa sababu ya wakati. Katika mji wa Makka, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kulingania watu katika Uislamu na akatangaza wazi juu ya dini ya Kiislamu na akaanza kufanya da'wa, alipata maudhia na kupata mateso. Na maudhia na mateso aliyopata yalikuwa ni nyingi mno. Lakini kulikuwa na mtu aliyekuwa akiishi katika mji wa Makka, katika viongozi wa Makka. Hakuwa Muislamu, lakini alikuwa ni mtu mwenye heshima, mtu mwenye ustaarabu.
ajulikana kwa jina Uqbah ibn Abi Mu'ayt. Huyu Uqbah ibn Abi Mu'ayt alikuwa na ada, anapotoka kufanya biashara akirudi Maka kutoka safari, na tunajua Waarabu walikuwa zama hizo walikuwa wakifanya safari mara mbili, rihlat ash-shitai was-saif, wakati wa msimu wa joto na wakati wa baridi. Na kila alipokuwa akirudi Maka alikuwa akifanya hafla, akialika watu kula, na alialika watu viongozi wa Maka, pia akamwalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, jamani, nimerudi kutoka safari, nawaalika kesho nyumbani, kuna karamu. Basi akija watu, Ar-Rasul akaitikia mwito. Alipofika nyumbani kwake na watu wamekuwa ni wenye kukaa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kumpatia mawaidha huyu mwanamume, akamwambia, wewe onekana ni mtu wa maana, watu wengine wanatesa Waislamu, lakini wewe watu kirimu, ningependa uwe Muislamu na kula na wewe hapa duniani na kesho akhira mimi niwe peponi, wewe motoni, haingii akili. Badilisha mwenendo wako. Hivi wewe waona kuabudiwa masanamu ni jambo la sawa? Viungu ambavyo mnawatengeneza kwa mikono yenu, miungu. Basi alhamdulillah, akakinaika akaingia katika Uislamu. Akaambia Muhammad, nifanyeje? Rasul akamwambia hakuna faida mimi kula chakula chako. Ambia chakula changu utakula, lakini niambie nifanyeje ili niwe Muislamu. Akamwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na huyo alikuwa na best friend wake, alikuwa na best friend wake. Best friend wake, sijui hapa mwasemaje Zanzibar, ama ni hivyo hivyo best friend, rafiki wa karibu zaidi, sio swahiba? Swahiba sio, isije swahiba ikawa boyfriend ama girlfriend. Tayib, rafiki wake wa karibu, rafiki yake wa karibu sana Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa ni Firaun hadhihi al-umma, Abu Jahl, ndio alikuwa rafiki yake wa karibu. Na alipoingia, aliingia kuchelewa katika hiyo karamu, lakini kama nyinyi Wazanzibari mlivyotufundisha, kuna vidudu mtu, sio ama kidudu mtu. Watu wakaenda wakampa habari, je, umesikia rafiki yako amkuwa Muislamu? Ambaye haiwezekani. Kweli amekuja Muhammad, amekuja akamrai, akamlingania, akawacha, ameacha kuabudu masanamu, ameamua kufuata dini ya Muhammad. Ambaye haiwezekani. Ambaye anaenda kamuuliza. Akaja na hasira yomfokea, wewe rafiki yangu umeamua kumfuata Muhammad? Ambia sivyo unavyofikiria, namfurahisha tu, ilikuwa nataka nimridhishe, ilikuwa nataka nimkinaishe, sikutaka atoke kwangu kama hajala. Ambia basi, akaona sasa amkinaishe rafiki yake. Ambia sawa, nifanye nini uamini kwamba mimi sijaacha dini ya wazee? Ambia nenda kwa Muhammad umwambie kwamba mimi si Muislamu, mwambie kwa uso wake hadharani, mbele ya kila mtu, kisha ndo tutarudiana tuwe marafiki tena, na unioneshe kwamba ni mkweli katika hilo. Basi kusanya mate yako yote na makohozi uteme katika uso wa Muhammad sasa. Akaenda Uqba ibn Abi Mu'ayt akamuuliza Mtume Muhammad, je, umemaliza kula? Akamwambia naam. Akamwambia mimi si Muislamu.
wala siko katika dini yako, mimi niko katika dini ya wazee wangu. Akakusanya mato yake yote akaileta mpaka hapa, akatema kwa uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul hakuamini kwamba amefanya hivyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam akachukua nguo yake akapanguza uso wake akaenda zake. Mtume wetu alipitia mateso kutufikishia dini hii. Haikuchukua muda, Rasul sallallahu alaihi wasallam akafanya hijra, na mwaka wa pili wa hijra akiwa Madina, mapambano ya vita vya Badr, akaja Abu Jahal pamoja na rafiki yake huyo Uqba ibn Abi Mu'ayt, wakashiriki katika vita na Abu Jahal akauawa na Uqba ibn Abi Mu'ayt pia akauawa. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika Qur'ani hali ya Uqba ibn Abi Mu'ayt akiwa ndani ya moto wa Jahannam yualia. Na Sheikh amesoma, Qari Muhammad Yusuf alisoma aya hiyo, na ningemuomba aisome tena. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Hasbuk. Sheikh, naomba tuchukue aya kipengele kipengele. Wa yawma ya'addu dhalim.
ويوم يعض الظالم على يديه.
Hasbuk. Allah sema wa yawma ni siku. Ni siku gani? Siku ya Kiyama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ni siku madhalimu watakuwa ni wenye kuuma mikono yao. Twajua ishara saa zingine ya majuto, mtu atakuwa ni mwenye kuuma kidole akisema, sijui kama mwajua mtindo huo, mtu hufanya hii akasema kwa nini imenipita hiyo, ni ishara ya majuto. Lakini Allah jalla fi ula asema madhalimu ambao wamehukumiwa kuingia motoni, waliyadhu billah, wanakuwa ni wenye kuuma mikono yao, bali si mkono mmoja, mikono miwili ajiuma kwa majuto, lakini majuto hayasaidii. Wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi, auma mikono yote miwili. Naam,
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
ajuta huyu dhalimu, kwa nini hakumfuata mtume wake? Hakufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam,
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
ajuta katika hali ya majuto na kule kujiuma mikono, aeleza kwa nini yajuta. Jambo la kwanza ajutia kwamba hakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya pili yeye kujiuma vidole na kujuta ni kwamba alimfanya mtu fulani kuwa rafiki yake. Na hapa Uqba ajuta kwa nini alimfanya Abu Jahal kuwa rafiki yake, best friend wake. Ajuta. Rudia tena Sheikh, laitani lam attakhidh.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Ajuta kwa nini alimfanya mtu fulani Awe rafiki yake wa karibu. Na kwa nini wajutia? Naam,
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
ajuta kwa sababu huyu rafiki alimpata yuko katika njia iliyokuwa sawa, alimpata katika njia iliyonyoka. Kisha alipokuja kujuana na huyu mtu, wakawa ni marafiki wa karibu, huyu akaja akamuondoa katika njia hii iliyokuwa sawa. Bimaana lau huyu mtu hangekuwa katika maisha yangu, mimi leo singekuwa hapa. Nafikiri inafahamika eh? Majuto yake ni kwamba lau huyu hangekuwa katika maisha yangu, hayangenifikia aliyonifikia, na lau angekuwa katika maisha yangu, ningekuwa na ushujaa kumwambia sikusikizi wala sitaki. Alipokuwa yuanishawishi na kunirai nikakataa, hayangenipata yaliyonipata. Lakini nilimkaribisha katika maisha yangu, nikakubali kumsikiza aliponirai na nikamfuata, ndipo nimekuwa hapa nilipokuwa ndani ya moto wa Jahannam. Asema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, aya hii imeshuka kwa ajili ya Uqba ibn Abi Mu'ayt na mfano wake wale ambao wako tayari kuwasikiza marafiki waache kufuata njia ya mitume Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo marafiki watakuwa ni pingamizi. Unapojaribu kuswali kwenda msikitini, kwa ustadhi mcha Mungu siku hizi, bali wengine hukukejeli. Unapojaribu kuepukana na haramu, akutafuta kijana au kuitafuta msichana, ati siku hizi uko ustadhi, hata utakutusalimia kwa mkono, toka lini? Bali wengine hufika wakati wakakukumbusha maovu uliyotubia. Kila mtu ana aibu yake, kila mtu ana makosa. Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Bali ili akuvunje atakwambia wewe wajifanya wavaa hijabu na juzi ulikuwa na mtu fulani wafanye hivi na vile. Wewe wajifanya waswali msikitini na juzi ulikuwa na binti fulani ulifanya hivi na vile. Eti wajifanya mtu mwema, eti wajifanya katika musallin, eti wajifanya mcha Mungu. Wacha kumchezea shere Mungu. Najua haitachukua muda, utarudi barazani uje kukaa na sisi, kama ni rizla, kama ni bangi, kama ni utarudi hapa hapa, tutakusubiri. Hao ndio marafiki wabaya. Na labda nichukue fursa hii niwaeleze kwamba urafiki uliokuwa nao katika university ni muda. Baada ya university kila mtu kivyake. Na ukitaka kujua kwamba chuo kikuu kila mtu ataanza maisha yake, angalia rafiki wako wa karibu uliokuwa naye primary school, leo yuko wapi? Kila mtu kwao kwao. Yuko wapi yule rafiki wako wa karibu ulikuwa naye secondary? Kila mtu maisha yake. Na hata university kila mtu maisha. Baada ya university hata mkipatana vipi maisha, salamu za juu juu, mtu mlikuwa karibu, wala si kwa ubaya, ndio maisha vile ilivyo, ndio maisha vile ilivyo. Katika jambo la mwisho ambalo lazima uwe tayari kupambana nayo ni mapenzi ya dunia. Mapenzi ya dunia yakikita katika maisha yako utaangamia. Utaangamia na wala hutafaulu. Na mapenzi ya dunia huja katika sampuli kadhaa. Wengine mapenzi ya dunia huja kwa njia ya kupenda mali, apenda pesa, apenda mali. Wengine huja kwa kupenda uongozi na kiti na cheo, atafanya juu chini apate hiyo cheo. Wengine huja kwa njia ya umaarufu, kutaka kujulikana, atafanya juu chini, hata kama ataingia kwa TikTok afanye vitu vya ajabu, lakini mradi ajulikane, watu wamjue, wamtambue.
Mapenzi ya dunia dawa yake ni moja. Kama wapenda mali, kama wapenda cheo, kama wapenda umaarufu, mapenzi ya dunia dawa yake ni moja. Dawa yake ni kuzuru makaburi na kukumbuka akhira. Haina dawa nyingine. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuntu qad nahaytukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, niliwakataza hapo awali msiende katika makaburi, lakini hivi sasa nawaambieni muende. Kwa nini? Fa innaha tudhakirukum bil akhirah, inawakumbusha akhira. Ukienda ukasimama juu ya kaburi ya mamako uliyemzika au babako aliyekutangulia, ama ndugu unayemjua, ama rafiki wa karibu, ama jirani mlioleleka pamoja, ukasimama juu ya mchanga, ujue kwamba kama vile alivyokuwa chini ya mchanga, haitapita muda mimi pia nitakuwa chini ya mchanga. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hofu yetu si kufa, sote tutakufa, lakini hofu yetu ni baada ya kufa, je, tuko katika kundi gani? Kwa sababu makundi ni mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Hatuogopi kufa, lakini tuogopa kukutana na mambo ambayo hayaridhishi ndani ya kaburi. Ndipo Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alikuwa anapoenda makaburini alikuwa akiathirika, bali alikuwa akilia, bali masahaba wenzake wamkemea na kumwambia, unapokwenda makaburini walia, na unaposikia juu ya janna na nar hulii kama unavolia katika makaburi. Anasema naam, kaburi ndo huniliza zaidi, kwa sababu nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, alqabru awwalu manazili al-akhirah, kaburi ndiyo sehemu ya kwanza ya akhira. Ikiwa mja, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mja atakutana na mazuri ndani ya kaburi, basi baada ya hapo ni lala salama. Sijui kama unajua lala salama, unajua eh? Baada hapo lala salama ni mazuri. Lakini ikiwa mtu atakutana na mazito na mateso ndani ya kaburi, basi hayo ni kionjo, ni tena yanayosubiri ni makubwa zaidi. Asema ndio maana mimi kaburi huniliza kuliko lingine, kuliko janna na nar. Ar-Rasul asema alqabru awwalu manazil al-akhirah. Tiba ya maradhi ya mapenzi ya dunia ni kukumbuka akhira, hakuna tiba nyingine. Lazima ujikumbushe akhira, lazima ujue kwamba kuna siku nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna siku nitakuwa chini ya mchanga. Unapokumbuka akhira itakuongoza ufanye mema na uepukane na mabaya, itakuongoza usimuasi Mwenyezi Mungu. Ndipo katika Qur'ani mitume ya Mwenyezi Mungu wanaogopa wakisema, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Sasa mimi naogopa nikimuasi Mwenyezi Mungu kuna siku nitasimama mbele yake. Na pili, ukisahau akhira, basi dunia hii utaishi unavyotaka bila kujali. Ndipo Allah yueleza kwa nini inakuwa wepesi kwa wengine kuwadhulumu wenzao. Allah yueleza katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Allah zungumza juu ya dhulma watu wafanyia wenzao dhulma katika biashara. Mfano, anaponunua bidhaa ataka bidhaa kwa ukamilifu bila upungufu, lakini anapouzia wateja wake awaibia na kuwapunguzia kidogo kidogo. Atakwambia kilo moja, lakini ukiangalia ni gramu 900. Na yule hana wakati kwenda kuweka kwa mizani, atachukua tu sukari, atachukua, ataambia kilo moja, atachukua hivyo hivyo, aibia gramu 100, huko amwibia gramu 50. Allah asema, kwa nini hawa mwajua wanafanya hivi? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kweli hawa hufikiria kwamba watafufuliwa. Liyaumin adhim, siku nzito. Kwa nini siku hiyo ni nzito? Yauma yaqumu nnasu rabbil alamin, uzito wake ni kwamba watu watasimama mbele ya Mola wao. Sababu kuu ya wao kufanya wanaoyafanya ni kwamba wamesahau kuna siku kama hii ya wasubiri. Unapokumbuka akhira, hautakuwa ni mwenye kufitinika na kughurika na dunia. Na wale ambao wanaofauli siku ya Kiyama ni wale ambao akhira iko mbele yao, wanaogopa siku nzito, bali wanajiandaa na siku kama hii. Mwenyezi Mungu waseleza juu ya wale ambao wanaofaulu, wale ambao wanaopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia. Akipewa kitabu chake kwa mkono wa kulia asema ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, mimi nimefanya mazuri duniani. Kwa nini nimefanya mazuri? Ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yakini kwamba nitakutana na hisabu zangu na nitakutana na Mwenyezi Mungu na rekodi yangu nitaoneshwa. Ndio maana nikafanya mazuri. Someni, someni niliyoyatenda duniani, someni mema niliyoyafanya, someni fursa niliyokuwa nayo kumasi Mwenyezi Mungu, lakini nikaepukana nayo kwa sababu najua kuna siku hii. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Adhan huna bimaana yaqin, mimi nilikuwa na yaqini kwamba nitafanywa hisabu, ndio maana nilikanyagia nafsi yangu. Nilipokuwa na fursa ya kufanya dhambi nikajinyima, nilikuwa na fursa ya kufanya khairi sikufanya uvivu, japokuwa nilikuwa na usingizi, nilikuwa nasikia uvivu, lakini nilijilazimisha kwa sababu ya siku kama hii. Anayekumbuka akhira, anayekumbuka hisabu, anayekumbuka maisha kaburini, basi itamlinda kutokana na maafa na maovu na itamsukuma katika kufanya khairi. Lakini yule ambaye asahau kwamba kuna kaburi, asahau kwamba kuna hisabu, asahau kwamba kuna kusimama mbele ya Allah, anayeghafilika na haya yote, basi maisha yake ya dunia ataishi bila kujali, bila kuogopa, na atakuwa ni mwenye kufanya maovu na machafu na dhulma na masia, na atakuwa ni mwenye kuepukana na taa, haswali, hafungi, hasomi Qur'ani, kwa sababu amesahau kwamba kuna siku kama hii, amesahau kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha ya dunia. Na Allah atuambia juu ya akhira, wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndo bora zaidi, wa abqa, yenye kudumu zaidi. Haya mambo manne lazima muwe tayari kupambana nayo. Wataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, pambana na nafsi yako. Wataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, pambana na shetani. Wataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, pambana na marafiki wabaya. Wataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, pambana na mapenzi ya dunia sikite katika moyo wako. Aibu si kupenda dunia, bali aibu halaumi mtu kupenda dunia, wala si aibu. Ndivyo Allah alivyotuumba, watuhibbuna almala hubban jamma, ndivyo tulivyo. Lakini aibu huwa pindi unapoitanguliza akhira kuliko dunia yako. Sijui kama imefahamika. Halaumiwi mtu kupenda dunia, ndo maumbile yetu, lakini mtu atalaumiwa pindi Atakapoitanguliza akhira kuliko dunia, basi atakuwa ni mjinga, na Allah yasema wal akhiratu khairun wa abqa. Ahsantum wa jazakum.